Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Global TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wawili kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Yona Kilagane kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika, yaani COASCO. Lakini pia amemteua Bwana Matthew Modest Kirama kuwa katibu wa tume ya utumishi wa umma, yaani PSC. Na kabla ya uteuzi huo, Bwana Kirama alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya utawala na utumishi wa umma, yaani DE, ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Na Bwana Kirama anachukua nafasi ya Bwana Nyakimura Matias Muhoji ambaye amestaafu. Uteuzi huo umeanza tarehe 18 Septemba mwaka 2021. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.